Mpaka hapo najua umeshaelewa ni kiasi gani video hii inatisha. Kama ilivyo kawaida yetu, sisi ngoja tukupeleke ukajionee mwenyewe matukio hayo ya kutisha. Uko tayari? Sawa, kaza moyo, jiandae. Video hii ilipostiwa na kijana mmoja TikTok, akasema kwamba siku hiyo walikuwa kwenye treni, akashangaa binti ambaye alikuwa amekaa mbele yake anaanza kufanya mambo ya ajabu. Binti huyo alianza kugeuka kama anakuwa zombi. Je, ni zombi ama ni jini limempanda?
Next stop, Churchill Station.
Unaweza kumwona binti huyo jinsi gani alivyobadilika. Haya, tuambie na wewe. Je, kabadilika kwa zombi ama ni majini yamempanda? Hebu tuone na wewe unafikiria ni nini? Maana kuna baadhi ya watu walisema kwamba ni jini limempanda. Tuone na wewe unafikiriaje? Kijana huyu kutoka India anasema kwamba siku hiyo alikuwa anapita katika jumba ambalo lilikuwa halitumiki kwa muda mrefu. Ghafla akaanza kuona kama kulikuwa kuna jini ambalo lilikuwa linamtisha, na ndipo akaona atege kamera ili aangalie kama kweli ni jini ama ni nini. Sijui kijana huyu anajiamini nini. Embu tuambie na wewe, je, ni rafiki yake alikuwa anamtisha ama ni jini kweli? Video hii hatukujua ilitoka nchi gani, lakini kuna kijana mmoja anajulikana kwa jina la Mr. Tony Paranormal alisema kwamba siku hiyo CCTV kamera iliyokuwa imetegwa kwenye geti la kiwanda hicho ilifanikiwa kunasa kivuli ambacho kilikuwa kinakuja kinawatisha bodaboda waliokuwa nje ya kiwanda hicho. Hebu tazama mwenyewe halafu utuambie. Natumaini utakuwa umekiona kivuli hicho. Aya, tuambie, ni mzimu ulionaswa kwenye kamera ama ni jini ama ni mtu kaamua kuwatisha ama ni mchawi? Let me know down on a comment below. Kuna Vijana wanaojulikana kwa jina la Maisili 721 waliposti video hii TikTok, wakasema kwamba siku moja waliona waende kutembelea katika hospitali moja ambayo ilikuwa haitumiki kwa muda mrefu. Ghafla wakakutana na binti mmoja ambaye alikuwa amelazwa kwenye chumba cha watu mahututi.
Ahí está.
Buenas noches.
Buenas.
Buenas.
Es una señora.
Buenas.
Quiera.
Buenas noches.
Dios mío.
¿Usted vive aquí, oiga, con el señor que cuida? ¿Cómo? Tiene un mes internado. ¿Quién lo internó? El doctor López.
Vijana wale wanasema kwamba hawakuamini kitu walichokiona. Walimkuta binti mmoja ambaye cha ajabu alikuwa anaongea. Walikuwa wakimuuliza baadhi ya maswali anajibu. Haya, tuambie, huyo ni jini ama ni zombi ama vampire? Maana hakutaka kuonesha sura yake kwa wale vijana. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Matukio ya kutisha yako mengi sana. Cha kufanya ni wewe kuweza kusubscribe katika channel hii na kubonyeza alama za kengele ambazo zitakazojitokeza hapo pembeni, ili siku nyingine tukiweka matukio ya kutisha kama haya basi msiweze kupitwa. Tunawatakia siku njema. Kwa heri.